Mimi nafikiri hata yenye mauaji umeona juzi ni ya kusikitisha sana, sababu ukiona mtoto ameweza kugeukia mzazi, amegeukia mwalimu, tunaona ya kwamba kuna shida, inaonyesha ya kwamba kuna shida katika jamii zetu, na kama tunataka kurekebisha hayo, serikali inafaa kuachia watoto kwa mzazi, kuachia watoto walimu wanapopotoka katika maadili ama kwa njia ya kupata discipline.
Jambo hili ambaye nataka niwaelezee wazazi ni ya kwamba wasikuwa absentee parents, waangalie wakati mtoto akiwa bado mchanga, waangalie vile anavyokuwa katika kuongea kwake, katika kutenda. Kwa hivyo wazazi wachukue jukumu lao nyumbani. Hiyo ni jambo ambalo linasababisha shida hata kwa shule, kwa sababu mwalimu kazi yake kubwa ni kuweka elimu na maarifa mwanafunzi huyo, lakini mzazi hasa ni kufanya malezi ya tabia na jinsi ya kushirikiana na watu wengine.
Tusipozingatia maadili yetu ya kanisa, ya culture, hatuwezi enda mahali popote, maana tumeingiliwa, culture yetu imeingiliwa, kanisa imeingiliwa, wazazi hawana uhuru kudiscipline watoto wao, walimu hawana uhuru kudiscipline mtoto, na mtoto asipokuwa discipline, asipochapwa kiboko kidogo hivi, atafanya chochote ambacho anahitaji. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tunahitaji kuongea, hii inahitaji mazungumzo kali sana, kwa sababu hii ni changa kubwa sana. Unaona jinsi vile watoto wameanza kufanya mambo mbaya, wanaua wazazi, wanapiga walimu, wanaua walimu kwa sababu hawana nidhamu, na hiyo nidhamu inakosekana kwa sababu watoto wamewachiliwa.
Tukikuja nyumbani, tunakuja nyumbani usiku kama baba au mama pia, kwa sababu tunaenda kutafuta. Hiyo yote inachangia kwa sababu we have no time for our children and this is not very good. So what we are saying, tunasema sisi turudi, kama ikiwezekana, tuwe na ile, kwa zamani zamani kwa shule tulikuwa tunafunza watoto wetu kimila ya Afrika, ya utamaduni wa Afrika, ili kuheshimu watu wakubwa na kuenda kanisa na kufanya nini. Tukirudia hayo na tuwe na kamati ambazo zitaweza jenga watoto wetu, itakuwa ni vizuri sana.
Naam, mtazamaji, ndio Wakenya wanazungumzia hapo swala zima ambalo tunalijadili hii leo katika jukwaa la KTN. Shukran wanahabari wetu Elvis Kosgei, Ochanda pamoja na Willy Lusige kwa taarifa hiyo. Na vile vile umeweza kusikia mila tumezisahau, wazazi wanawabeza watoto, kiboko kimewekwa kando. Lakini tukirudi kwako mwanasaikolojia wetu Rahab, ulikuwa umeuzungumzia kwamba watoto wamekuwa wakipitia hili swala la afya ya kiakili. Hebu tuzungumzie msongo wa mawazo, kwa sababu inaonekana kwamba ni jambo ambalo limetokea sana katika karne hii yetu ya sasa. Je, tunaitumia vibaya? Kila mahali ukienda, I am depressed, mtoto anapitia depression, mwanarika anapitia depression. Je, hii depression kweli tunaielewa? Na ilikuwa wapi zama za kale? Kwani watu wa kale hawakuwa na depression?
Hebu niseme ya kwamba depression na anxiety na mambo kama hiyo imekuwa ni mambo imekuwa tangu zamani, lakini ujue ya kwamba hiyo wakati wa zamani hakukuwa na challenges zile tuko nazo saa hii. Zile challenges watoto wanapitia saa hii ni mingi sana, mingi kabisa. Iko mambo ambayo wanaona pale nyumbani, domestic issues, challenges za mama na baba ambayo hazikuwa wa nyakati za zamani, wakati watu walikuwa hata wakiwa wako na issues, mama na baba hawakuwa wanaonyesha watoto. Siku hizi watu wanagombana tu hapo, mtoto akitoka hapo anasongwa na mawazo. Na unakuta ya kwamba katika research 6 to 10% ya adolescents wako na mental health challenges, mental health issues. They are either, wako either na depression, wako either na anxiety, PTSD, wako na hii mambo ambayo mtoto inamsukuma na hakuna mtu anajua. Na iko mambo hatuwezi rudia kama hatuwezi rudi kwa mira zile za kiutamaduni. Lakini kama tungekuwa na wakati ambayo Watoto na walimu na wazazi wanapewa mambo ya kusomeshwa, kuelezwa hii mambo ya akili ili waonyeshwe njia ambayo wanaweza resolve hii mambo yao. Inakuwa mzuri kwa watoto, inakuwa mzuri kwa mwalimu na hata kwa mzazi. Lakini wakati tumeacha mambo ikihang namna hii, hakuna mtu anashughulika na mental health issues za mtoto, hata si za mzazi, hata si za mwalimu. Kila mambo itaenda haywire. Ndio ninasema ya kwamba mambo ya mental health ni ya muhimu kama hii mambo ya this physical health. Na tusipojali mtoto akienda shule, kama sasa wakati huu wa COVID nilikuwa nasema mtoto amerushwa tu kurudi shule. Anaenda shule akiwa ametoka katika hali ya janga ambayo ni ya kumsonga sana. Ameona vifo, ameona mazishi, ameona vile COVID imeathiri watu wengi. Sasa anaenda akijiuliza, nikirudi watu wetu watakuwa ama watakuwa wamekufa. You know? Na hiyo ni mambo ambayo inamsukuma akiwa shule na inagojea tu kitu ya kutrigger uone amefanya kimambo kikubwa ambayo ni ya kusikitisha.
Kwa hivyo Rahab, kile unajaribu kusema ni kwamba idara za kutoa ushauri na saha ni muhimu sana.
Unaona? So ni muhimu sana na inaenda all round kwa mtoto, kwa mzazi, kwa mwalimu, kwa sababu ile mambo ambayo inakumba watoto saa hii sio kama ile ya zamani. Mtoto wa saa hii sio kama yule wa zamani alikuwa analelewa katika kijiji kule, alikuwa anaangaliwa na kila mtu. Sasa ako peke yake, hana social support, hana watu ambao wanamwangalia vizuri, wanampatia mashauri. Ni yeye tu, ni yeye na dunia.
Naam.
Ni yeye na dunia.
Wacha tumpate mwalimu.
Sasa ni yeye aface dunia, ajue atafanya nini nayo.
Haya. Umemsikia mwalimu?
Nimemsikia.
Mwanasaikolojia amesema sasa mtoto amekuwa ni yeye na dunia peke yake. Lakini awali tulisoma jambo hapa. Mtoto akasema kwamba mwalimu pia anaingililia masuala yake ya kimapenzi.
Naam.
Sasa hizi ndio vitu ambao walimu jamani mnapitia.
Ukweli ni kwamba naweza kusema hivi, walimu shuleni kuna kitu ambacho huwa tunapitia la huwa hatusemi.
Kiseme leo.
Wajua, shuleni tunafunza wanafunzi watoto wa watu kutoka viwango tofauti, kutoka malezi tofauti, kutoka matabaka tofauti. Wapo wanafunzi ambao sisi tunawafunza shuleni na watoto hawa wanalelewa katika mazingira ya kujikuza wenyewe mpaka wamegeuka wamekuwa mapaka shume. Kwanza mtoto huyu ndiye anayefanya maamuzi. Nakumbuka vizuri kuna kisa ambacho kilifanyika shuleni na kufunza mwaka juzi, mwaka 2018. Mwanafunzi alikuja shuleni na magazine na jarida. Jarida ili kuna majarida ambayo huwa yana kwa majarida ya watu wazima. Na mwanafunzi huyu alipokuja lile jarida shuleni, mwanafunzi darasa la 7, na akaanza kuonyesha wanafunzi wenzake yale mayai ya majarida ambayo huwa yanakuwa watu wakubwa peke yao. Kisha alipoanza kuonyesha wanafunzi wenzake, kuna mwanafunzi mmoja alikuja akasema ofisini kwamba kuna fulani ana jarida fulani darasani. So mimi nakumbuka nikienda kule kuchukua ile jarida kuangalia ni nini. Nilipofika kweli nikapata ile jarida mwanafunzi alikuwa nalo, na ile jarida ambalo majarida ya watu wazima peke yao. Na ajabu ni kwamba nilipochukua ile jarida karibu nifutwe kazi. Kwa nini? Mzazi mwenyewe alikuja shuleni kesho yake akigombana kwamba mbona nilichukua jarida la mtoto wake, na hili jarida yeye ndiye aliyenunua, mbona hakukanya mtoto wake kuja nalo? Mimi kama mwalimu nina nafasi gani ya kumkanya mtoto wake asisome lile jarida? Unajua binti nilinyamaza. Wanafunzi hawa wanapokuwa shuleni, wengine wao huwa wanalinganisha walimu hawa kwamba wanatoshana. Kuna ule ulinganisho ambao huwa, na ndio maana mimi huwa naambia walimu wenzangu kwamba unapokuwa shuleni usiwe mwalimu tu, vaa kofia nne. Kwanza wewe ni mwalimu unapokuwa darasani, Wakati mnapowafunza Kiswahili, wakati huo nimesimama pale na wafunza Kiswahili, mimi ni mwalimu. Ninapokanyaga nje ya darasa, sasa hapo huwa sijichukui kama mwalimu. Mimi pale hujichukua kama mzazi. Lazima niangalie wanafunzi wangu wako vipi. Wakati wa mapumziko napofika, ili mapumziko mafupi, ama wakati wa chamcha, ama wakati wa jioni, wanafunzi hawa wanapokwenda uwanjani, sasa mimi si mzazi tena, mimi si mwalimu tena, mimi nakuwa mmoja wao. Na kwenda uwanjani nacheza na wao. Yaani unajenga ule uhusiano kwamba wanafunzi wako wakuchukue kama wewe ni mmoja wao, ili wakati wanapokuwa na tatizo, wanafunzi hawa wanaweza kukueleza, mwalimu, tatizo langu ni hili. Tatu, mwalimu baada ya kutoka pale uwanjani, sasa mimi naweza kukaa chini kama mshauri, naweza kuwashauri wanafunzi hawa. Si kila wakati kwenda darasani kufunza tu, hapana. Naanza kuwashauri wanafunzi hawa ili nami nisikie maoni yao, wanasemaje, wanaendelea vipi, ni kipi kinachowakwasa, ni kipi kinachowaathiri, ili wafunguke.
Mwelekezi ananijuza kwamba kabisa muda unazidi kutupatia kisogo, lakini kama mwalimu ungetueleza tu kwa sekunde fupi tu ama kidogo, ina maana kwamba sasa mngependa nyinyi kama walimu serikali irejeshe ile adhabu ya kiboko shuleni?
Naam, naam.
Wengi hapa katika mtandao wanasema ni kiboko, ni kiboko.
Adhabu si ya kiboko tu. Sikiza binti, adhabu si ya kiboko tu.
Naam.
Serikali iliondoa kiboko maana Marekani hawachapi wanafunzi, na wakagundua kwamba wakiondoa kiboko kikiachwa wanafunzi hawa wataumizwa. Hilo ndio jambo ambalo liliingia. Sasa leo hii si kiboko tu, hata mwalimu huruhusiwi kumwambia mwanafunzi piga magoti.
Kitumbua kimeingia mchanga.
Leo hii huruhusiwi. Kwa maana gani? Ukifanya vile ni kuenda kinyume cha haki za mtoto. Tatizo hili linaweza suluhishwa tu hivi: serikali yenyewe ichukue jukumu la kurudisha malezi ya mtoto kwa jamii, si serikali peke yao. Namba ya pili, viongozi wa makanisa wao wameacha kulea watoto, wao wanawahubiria watoto. Sasa majukumu haya ni kwamba viongozi wa makanisa lazima wachukue jukumu la kufunza watoto hawa maadili, si kuwahubiria neno. Tatu, baba na mama nyumbani. Mimi husema hivi, mzazi, kazi unayoifanya itakwisha, safari unazokwenda zitakwisha, kitu unachokikalia kwamba wewe ni bosi mahali fulani kitakwisha, lakini watoto wako na familia yako hawatakwisha.
Naam.
Ukumbuke kitu kimoja tu, mtoto wako atajenga jina lako iwapo utamlea katika njia nzuri, na ukimlea katika njia mbaya, hata unapojitahidi kukuza jina lako, mtoto wako atakuharibia jina lako.
Haya, mwanasaikolojia wetu Rahab, uko na lipi la kusema? Sawa, tumezungumzia kwamba zipo changamoto katika malezi, lakini tunahitaji suluhu. Wewe kama mwanasaikolojia, katika kiti chako kile ambacho umekalia, suluhu ni lipi?
Mimi ningesema ya kwamba ile suluhu ambayo tunaweza pata ili watoto wetu na hata society iwe mzuri ni watu wapatiwe ushauri wa kutosha. Ikiwa ni parents, wazazi, wajue ya kwamba mtoto analewa kutoka wakati ako kwa tumbo na anaendelea akilewa na mzazi mpaka wakati umhandover kwa mwalimu. Muendelee kulea huyo mtoto pamoja, na huyo mtoto ataleeka vizuri. Mawaidha ama ile tunaita counseling inaanza wakati mtoto ako katika kwa mzazi na inaendelea mpaka kwa mwalimu, na kama hiyo mwalimu amesema mpaka kwa kanisa ama kwa imam wa msikiti, iwe iko na taratibu. Lakini ile ya muhimu ni kuelewa ya kwamba mtoto ambaye hajapelekwa katika malezi mazuri ni lazima atakuwa na conduct problems.
Mtoto ambaye ameachiliwa sana ni lazima atakuwa na mambo ambayo italeta shida, na hiyo kutolewa vizuri, kuna hata kuna hitaji vile wazazi wanakaa nyumbani, wanakaa namna gani, wanapatia huyu mtoto nafasi ama wamemnyima nafasi, anajiongea ama hapatiwi nafasi ya kujiongea. Hiyo ni moja. Number two, ile ya muhimu ni ya kwamba tuwekelee maanani hii idara ya saikolojia. Hebu watu wapewe mawaidha, wapelekwe mawaidha ili waelewe mambo ni namna gani, kwa sababu wasipopelekwa mawaidha, watoto na wazazi na walimu na society itakuwa rotten, kwa sababu hii wakati tunakaa sio kama vile tulikuwa beleni. Tuko katika wakati ambayo sasa ni different sana, sio ile watoto waliokuwa wanalelewa beleni. So ni vizuri hii idara ya kisaikolojia itiliwe maanani
Naam.
katika levels zote,
Haya, mmeweza kusikia idara ya saikolojia.
katika shule kuwe
Naam. Mwelekezi ananijuza kabisa, hatuna muda.
katika shule
Ehe. Shikilia tu hapo.
okay.
Mwalimu, kuna hoja fulani ambayo imejitokeza hapa. Wanasema kwamba tukimalizia, hata walimu pia nyinyi mna tabia mbaya. Kuna walimu ambao wanawabaka watoto, wanakuja na hasira zao. Sasa tumemwangalia sana mwanafunzi, tukasema mwanafunzi ndio tatizo na mzazi, lakini walimu wenye tabia mbaya, hebu wape lao.
Ninachokijua ni kwamba katika kapu la nafaka lazima pawe na ndume, na ndume katika nafaka huwezi kosa. Visa hivi hutokea, lakini mimi mwenyewe Wafula sijawahi shuhudia. Mimi mwenyewe sijawahi shuhudia, lakini huwa naona kwenye vyombo vya habari kwamba mwalimu fulani mahali fulani kafanya hivi. Lakini kumbuka hili binti, visa hivi kuna vingine huwa ni kama vya setup. Mimi nimewahi shuhudia kwa macho yangu. Kuna visa vingine vya ubakaji, kuna visa vingine vya wanafunzi kujamiana, kuna visa vingine vya wanafunzi kuiba, kuna visa vya wanafunzi kufanya vituko kisha baadaye wanasingizia walimu. Pia walimu wenyewe wanapokuwa katika majilisi, yani staff room, wenyewe kwa wenyewe, walimu wenyewe kwa wenyewe huwa wakati fulani huwa hawaelewani. Na wakati huo utapata kwamba mwalimu fulani anamtumia mwanafunzi fulani ili kumhujumu mwalimu mwenziwe. Visa hivi vipo. Ni kama kazini tu, popote pale. Unafanya kazi lakini kuna mwingine ambaye hahisi vizuri kwa maana wewe labda uko hivi. Ninachoweza kusema ni hiki kuhusu haya yanayotokea shuleni. Wanafunzi, ninawaomba. Waswahili husema aliyekutangulia kuona jua anakuzidi kwa umri, na anayekuzidi kwa umri hujua mengi kuliko anayejua. Wakale wakasema kuishi kwingi ni kuona mengi, lakini kutembea kwingi ni kuona mengi kuliko kuishi kwingi.
Haya,
Elewa hili, huyo mwalimu anayekufunza mpe muda tu. Mnaohusiana mwalimu huyo kwa muda wa miaka 8 iwapo ni shule ya msingi. Unaohusiana mwalimu huyo kwa muda wa miaka 4.
malizia sasa mwalimu kabisa, sekunde moja.
Elewa hili, mwalimu anakuelekeza katika hali utakayoweza kujimudu katika maisha, si eti anakunyanyasa.
Naam. Haya. Haya, kufikia hapo sina la ziada jamani. Mtazamaji wangu amekuwa ni mwalimu Wafula wa Wafula na vile vile mwanasaikolojia Rahab. Mengi amesema katika mitandao yetu ya kijamii. Mwingine anasema hapa Danson msanii, jamani wanafunzi walikuwa wamekaa sana nyumbani, so ina maana kwamba kila mtu amekuja na hasira zake. Tena mzazi amekuwa akimkaripia sana mtoto wa kiume, si vyema. Mtazamaji, kufikia hapo nakamilisha mdahalo wetu ndani ya jukwaa la KTN. Shukrani kwa kuungana nasi. Ifikapo saa 1 nitakuwa nawe vile vile kwenye taarifa zetu za KTN leo. Niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika.